Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewaagiza wahandisi wanaosimamia miradi mbalimbali ya maji nchini kuhakikisha miradi hiyo inawanufaisha kwanza watu au wananchi waliopo maeneo ambayo kuna vyanzo vya maji au maeneo ambayo miradi hiyo inatekelezwa. Amesema hayo wakati wa ziara akiwa mkoani Morogoro inayolenga kukagua vyanzo mbalimbali vya maji pamoja na kuzindua miradi ya maji.
Kwa hiyo maelekezo ambayo tunaotoa kwa mhandisi wa maji wa mkoa na wa wilaya, kabla maji hayajaenda maeneo mengine, wanategetero lazima wapate huduma. Kwa hiyo design ambazo mnazozifanya lazima mzingatie wananchi ambao wanatoa chanzo cha maji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, miradi yote ya maji ambayo inayotekelezwa kupeleka maeneo mbalimbali, wanufaika wa kwanza lazima ambao wale walinzi wa chanzo cha maji. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana na kuwataka wahandisi wetu wa maji, design za miradi ya maji lazima izingatie maeneo ambapo wananchi ambapo wanapotoa chanzo cha maji, lazima wao wanufaika wa kwanza, wao ndio walinzi wa kwanza wa chanzo cha maji. Niwaombe sana, changamoto ambazo tumezipitia kipindi cha kiangazi, kuona baadhi ya maeneo yameteseka juu ya adha ya maji, yawe mafunzo. Tujipange kwenye ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji. Mwenyezi Mungu ameumba, lakini tusisahau wajibu wetu wa kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Jamii ipo tu, ukishirikisha utafanikiwa, usiposhirikisha utakwama. Tuna viongozi katika vitongoji, tuna viongozi katika vijiji, tuna viongozi katika kata, tuna viongozi katika wilaya, tuna viongozi katika mkoa. Lazima mkubali kuwashirikisha.
Maagizo hayo yametokana na malalamiko ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale pamoja na diwani wa kata ya Tegetero dai kuwa wapo wananchi ambao hawanufaiki na hiyo miradi ambayo inatekelezwa.
Uzungumze na wataalamu wako wa maji, huu mradi usiishie njiani. Huu mradi tunakwenda kuhangaika na mateso ya maji. Tumepata mradi kule wa ile bwawa ambalo tunatoka Kidunda, lakini bado lile bwawa halitufaidishi sisi, lakini bado pia tuna changamoto ya maji upande huu. Ni wewe wa kutusaidia Mheshimiwa Waziri, mwenye majukumu haya ya maji ni wewe Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana. Tuna changamoto kubwa sana ya maji, lakini sisi ndio tunailisha maji Dar es Salaam nzima. Huku tukiamua kulima kwenye milima, Dar es Salaam italia maji. Basi sasa ili tuwe na amani, tusaidie Mheshimiwa Waziri.
Tuna kilio kikubwa sana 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 sana. Afadhali ningekufa mimi diwani Gomba kama kilio kilichopo kwenye kata ya Tegetero. Mheshimiwa, nafikiri ramani ipo mbele yako. Isome hiyo ramani uangalie. Intake ya maji inachukuliwa mto Morong'anye, kijiji cha Bagiro, kata ya Tegetero, eneo la Mbezi. Lakini huo mradi unanufaisha kata 7, vijiji 19. Lakini kata ya Tegetero yenye vijiji 4 hawanufaiki na mradi huo. Sasa mimi sijawahi kuona, yani waambiwe pika chakula lakini usile ili wakale wenzio. Kwa hiyo
Pia Waziri Aweso amewataka wananchi kuendelea kutunza vyanzo vya maji ili kuepuka athari na changamoto za ukosefu wa maji zilizojitokeza kipindi cha nyuma. Majina yangu ni Musa Matias.